Yes, mtazamaji karibu tena, na leo kama unakumbuka tupo na mnajimu wa kimataifa, tunaweza tukamuita hivyo, ambaye ni maarufu sana ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Naye si mwingine bali ni Sheikh Yahya Hussein. Bila shaka utakuwa unamkumbuka Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwema?
Kwema, kwema, kwema.
Leo sina mambo mengi na kwa haraka haraka, labda huu mwaka wa 2022 unauonaje kinajimu?
Mwaka 2022 ni mwaka ambao kila Mtanzania ataona mafanikio makubwa kupitia kile ambacho anakifanya, kwa sababu ni mwaka wenye neema na ni mwaka ambao viongozi wa serikali wasipoangalia watakufa wengi.
Hapo umezungumza katika upande wa siasa. Labda kuna kitu kingine ambacho unakiona katika upande wa siasa?
Kuna swala zima la mama ambaye kiongozi nilomtabiri mimi, kiongozi mwanamke ambaye kwa kawaida atapigwa vita sana, lakini atakuwa strong kulingana na vile ambavyo vita vinavyopigwa yeye. Mimi ninachosema ni kwamba mwelekeo mzuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, hapo nimekuelewa Sheikh. Labda unaonaje katika upande wa michezo au katika tasnia nzima ya michezo?
Kwenye michezo tumeona kuna vilabu vimekuwa na katika kukua, basi tunaangalia kabisa kuna hivi vilabu vikubwa viwili hivi. Kuna vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga.
kwa maana ya Simba na Yanga.
Kuna wakina Kibwana, kuna wakina Aucho, tumeona wakina Mayele watacheza mpira ule ambao utawapa ushindi. Lakini kwenye kutabiri haswa nani atakuwa mshindi kwenye kulitabiri hili,
Yaani kati ya Simba na Yanga
nani atakuwa mshindi? Niseme Onyango, nimkumbuka anaitwa Onyango. Asipo kuwa na machepele kama yale ya kuruka na kupigwa damu zikatoka, atakuwa mtu mzuri. Lakini kwenye kutabiri hilo mtalizungumza pale ambapo maana naona hapa.
Yani, kwa sababu mimi naona kama una sita sita hivi. Yaani sasa sisi tunataka utuambie kati ya Simba na Yanga kwa mwaka huu nani ataibuka mshindi au nani atakuwa juu zaidi?
Kutokana kuwa na mwaka wa majanga, naogopa.
Unaogopa nini?
Mwaka wa majanga ina maana kwamba naweza nikatamka wakaja pale Magomeni wakanichomea nyumba. Kwa hiyo hili nitalisema baada ya kupata ushindi.